Mtazamaji wa VOT Media, ni katika michuano ya Mudogo Cup na hapa tuko live kabisa na mratibu wa mashindano haya. Kama ambavyo unaona huko kipute kinaendelea, vumbi, watu wanaendelea kuchuana na tayari timu moja ishaongoza magoli, lakini mratibu wa michuano hii lazima uweze kumjua majina yake na aweze kutuambia mwenendo wa michuano hii unaenda vipi. Brother, mambo vipi?
Poa sana.
Hii nakusaidia kushika. Kwa majina unaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Musa Hamisi.
Musa Hamisi.
Ndio.
Ya ndo mratibu wa michuano hii ya Mudogo Cup. Hebu tuambie mwenendo wa michuano hii uko vipi?
Mwenendo unaenda vizuri. Hii ni mechi ya tatu, tunadhani tunaiona baada ya ukitoa ile ufunguzi ambao walifungua Veterani na MTC. Hii ni mechi yetu ya tatu. Unaona leo tuna mtaa wa Mchenga ambao ndo makao makuu ya Nyegezi, na pia tuna mtaa wa Nkamba ambao ni jirani pale. Kwa hiyo wamekutana vigogo, ndio maana hata mechi ya leo inaonekana ni ngumu.
Wanajuana majirani.
Wanajuana, manake Nkamba ni bingwa mtetezi, ndo anayetetea ubingwa na anakutana na makao makuu ya kata. Kwa hiyo leo ni mechi kipute ni kigumu.
Na anayeongoza ni nani mpaka sasa hivi hapa?
Sasa hivi mpaka sasa hivi bingwa mtetezi ambaye ni Nkamba anaongoza 1-0.
Kwa bingwa mtetezi anaendelea kuonyesha umwamba wake.
Mwamba wake.
Sawa, hebu tuambie sasa kwa mtu ambaye bado hajafika katika viwanja hivi vya MTC ni kitu gani ambacho anakikosa hapa?
Anakosa burudani. Anakosa burudani sana kwa sababu mpira tunajua ni burudani, ndio maana unaona leo hii watu wanaenjoy mpira. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuwagusa vijana, sababu dhumuni kubwa la hii michuano, hivi karibuni tumetoka kujifunza swala la, umeona kama hivyo mambo yanazidi kuendelea, goli la pili.
Sawa.
Inaonekana vijana wanaendelea kucheza. Kwa hiyo dhumuni kubwa la hii michuano ilikuwa ni kugusa vijana. Nyegezi ni kata ya pili kwa kuongoza kwa vijana ndani ya wilaya ya Nyamagana. Kwa hiyo mheshimiwa diwani akaona hana namna zaidi ya kuwagusa vijana, huwezi kumpa kila kijana pesa. Kwa vijana wako wengi. Kwa hiyo namna pekee ya kuwagusa vijana ni kuwaleta kwenye michezo. Kwa hiyo ameanza na michuano na kadri inavyozidi kwenda ataendelea kutengeneza mingine. Kaanza na huu, lakini tutegemee Mudogo Cup zitakuwa nyingi. Ameanza na hii, lakini kadri muda unazidi kwenda zitakuwa Mudogo Cup nyingi sana.
Sawa.
Tumeanza na hii, na kadri inavyozidi muda unazidi kwenda, nadhani mwezi wa 12 tunaweza tukaandaa nyingine tena. Kwa hiyo tunaendelea watarajie tena ligi nyingine, kwa sababu tunataka vijana tuwaweke bize wa michezo.
Kwa mwezi wa 12 watu watarajie.
Pia michezo tunajua ni ajira.
Sawa.
Kwa hiyo namna pekee ya kuwagusa vijana, hatuna ajira pia hakuna.
Sawa.
Kwa hiyo wanajiajiri vipi michezo? Kwa hiyo ndo tunatumia fursa hii ya michezo kuwakutanisha vijana wao kwa wao, pia kutoa ajira kwa wao. Tuna timu sasa hivi, kwa mfano timu ya Pamba. Pamba sasa hivi inamilikiwa na jiji. Kwa hiyo njia pekee ya kutafuta wachezaji, kutafuta nini ni kupitia hii michezo tunataka kuvumbua vipaji vya vijana ili tuendelee kukuza vipaji vyao.
Sawa, kitu kingine ambacho mtazamaji, kwa faida ya mtazamaji hapa hawezi akaelewa, lengo kubwa ukiachilia mbali kukusanya vijana, pengine labda kauli mbiu ya michuano hii ni ipi?
Kauli mbiu ya michuano hii ni Nyegezi na kutokomeza masuala ya ukatili. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa ni mtu ambaye anapinga swala zima la ukatili. Kwa hiyo na sisi kwa kuona juhudi kubwa kumsapoti, tukaona tufanye haya mambo ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais na viongozi wote msururu. Ndio maana leo hii tumekutana na Mheshimiwa Diwani kuwagusa vijana, hilo ni la kwanza, na pia kutokomeza swala la ukatili. Nadhani
Sawa, sawa. Kwa kumaliza sasa, samahani na kukatisha kwa sababu tuko nje ya muda. Michuano hii mnatarajia kuimaliza lini na zawadi kwa nani tutazijua hapo mbeleni, lakini nataka nijue tu ratiba iko vipi kuelekea kutamatisha michuano hii.
Mechi ya mwisho ya robo finali ambayo itachezwa, ambayo inakamilisha mitaa yote 8, itachezwa siku ya Jumanne, ambayo itamaliziwa na mtaa iliyobaki miwili kati ya mtaa wa California na hapa hapa uwanja ulipo Kuzenza. Hao ndo wanatamatisha mechi zetu hizo za robo finali, alafu tutatoka hapo tutaingia hatua ya nusu finali ambazo utakuwa zimeingia timu 4, sababu unajua mfumo tunaocheza ni knockout. Zitabaki timu 4 ambazo hizo timu 4 ndo zinaenda kwenda nusu finali ambao utakuwa ni next week. Baada ya wiki inaisha next week kutakuwa kuna mechi 2 za nusu finali, tutabaki na mechi moja ya finali ambayo itachezwa mnamo tarehe 16, tarehe za 16 mpaka 20 katikati hapo tutacheza mechi, na kama tulivyosema mwanzo, hii michuano itakuwa na zawadi, na kadri siku zinazidi tunaendelea kuboresha, japo jambo ni kubwa linaanza, nikuibie tu siri.
Sawa sawa.
Tumebahatika kupata pia kombe. Kombe litakuwepo siku hiyo, ndoo itawekwa hapa uwanjani kabla watu hawajaanza, mwali atakuwepo, basi mambo yatakuwa mazuri mno.
Mwali. Sawa. Sawa. Bana, asante sana.
Asante.
Wakumbushe majina yako watazamaji.
Kwa Jina naitwa Musa Hamisi ambaye ndo mratibu wa michuano hii ya Mudogo Cup. Asanteni sana.
Asante sana.
Pamoja.
Bana, huyu hapa anaitwa Musa Hamisi ambaye ndo mratibu wa michuano hii. Mimi naitwa Comic Cliff. Tulikuwepo hapa kwenye Mudogo Cup. Nyuma ya kamera ni Emmanuel Richard Maushap Rasta akihakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Pale Instagram ni VOT_media, to follow pale ili uweze kupata taarifa zote muhimu ambazo pia zinakuwa zinatoka kwetu. Mudogo Cup hii hapa, tunahakikisha kwamba tunatokomeza ukatili, vijana tunakusanyika hapa kuchangamka na VOT Media. Ciao.